Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako kwenye video zetu, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254. Na karibu tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na habari ambazo zimeweza kutukia siku ya leo. Na karibu. Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kwa mara nyingine ameonekana kupinga vikali pendekezo la serikali ya Kenya Kwanza kuleta chakula cha GMO. Raila amesema chakula cha GMO ni chakula chenye sumu na hivyo hakifai kuingia humu nchini. Vilevile Raila amesema kwamba ama amepinga uamuzi huo, na vilevile akiongezea kwamba serikali inapanga kufanya uamuzi huo ambao huenda ukawa na madhara makubwa kwa Wakenya. Akizungumza kwenye kikao na waandishi wa habari hii leo katika afisi yake mtaani Upper Hill jijini Nairobi, Raila amesema kwamba chakula hicho kina athari chungu nzima. Vilevile Raila amesema kwamba ni kosa kubwa kwa serikali kuchukua hatua hiyo ili hali umma haukuweza kuhusishwa katika kufanya maamuzi. Sasa kinara huyo wa Azimio la Umoja anawataka Wakenya kuhakikisha kwamba chakula hicho hakiletwi humu nchini, akisema kwamba chakula hicho kina athari kubwa. Na vilevile kinara huyo pia ametoa athari kubwa kwa Wakenya wote kuhakikisha kwamba hawaruhusu chakula hicho kufika hapa nchini. Kando na hayo, vilevile Raila Odinga alimtaka waziri wa biashara Moses Kuria kuomba msamaha kwa kusema kuwa Wakenya bado wataangamia tu bila hata chakula cha GMO. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na maneno ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwamba chakula cha GMO, tunazungumzia mahindi na vyakula vingine, havifai kuletwa hapa humu nchini, kisa na maana ni chakula chenye sumu ama ni vyakula vyenye sumu? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare, make sure una share, na vilevile kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile usisahau kupiga like ya kwako.